Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes, bwana, hapa pia tuko na mama mzazi wa marehemu Ally B na vile vile pia tuko na mke wake wa kwanza ambaye mama City Boy. Lakini pia atakuwa na cha kuzungumza kuhusiana na siku ya leo ambayo ni ukumbusho wa mwanae marehemu Ally B. Shikamoo bibi.
Marahaba, kwa salama, sijui wewe tu.
Uko salama kabisa? Eh. Mimi nashukuru kabisa.
Ah, karibu.
Asante. Tunaposema kwamba leo ni siku ya tunamkumbuka legend wetu ama mtu muhimu katika maisha yetu, tunaongelea marehemu Ally B. Ni kipi kitu ambacho unakikumbuka wewe kama mamake Ally B?
Mtanifanya
Ah, kitu ambacho unakikumbuka yani, kumbukumbu gani ambayo unakumbuka ya marehemu Ally B?
mengi nakumbuka, maanake hata nikisema nasema yote.
Ah, si yote, lakini kuna ile moja ambayo unasema, hii nikiangalia hii nakumbuka mwanangu, natamani labda angekuwa hivi, vitu kama hivyo.
Sasa ili ambalo nikiliangalia hapa, namkumbuka mwanangu siku alipokuja kutoka Malindi, akakaa pale nje, nikamwambia mwanangu mato mabovu, kanambia ngojea kesho nitakupeleka ndo katengezwe, ndio nikaagana naye. Kifika saa nane nane hivi namwambia Mkulu, naambia mtukue mwenzio mpeleke hospitali. Hata akifika hospitali ndani pia hakufika kwa daktari, mara nasikia simu naambiwa basi mwanao huko ashatua hata mkono. Nikashukuru, ndio nilijualo mimi hilo.
Na labda kufikia sasa hii kuna chochote ambacho serikali imefanya kuhusiana na kuja cha kumwenzi Ally B kufikia sasa hii?
Kutoka wakati huo mpaka sasa.
Serikali imefanya.
Hiyo sasa sina la kufanya, manake natatizika mpaka nikiwaona kama hivi naonekana mbele sijui hapo nde Mungu uniacha mtele mkibwaga wasema mama Aisha atakula mpaka mwezi umalizike. Sina la kufanya mwanangu, bali naomba Mwenyezi Mungu tu atukundue kwa kila tunalolifanya, atutikie amina. Na Mwenyezi Mungu amjalie ikiwa yuko kuzimu huko, Mwenyezi Mungu amnulie kiunza na mtanga, kila analosema liwe sawa kwake, ndilo nitakalo mimi.
Sasa maybe una kitu cha kuongezea mama City Boy, labda kama unazungumza kwa kirefu kidogo kwa bibi yetu, naona kidogo umri kidogo so maybe unaweza kuzungumza kwa kirefu zaidi, maybe ni moment gani ambazo unazikumbuka wakati wa marehemu Ally B kama leo siku ya kumwenzi?
Kusema ukweli, mama hiyo siku kwanza alichanganyikiwa vibaya sana, mpaka aingiaye atokaye alikuwa hamjui, maanake hii ilikuwa it's a shock. Ilikuwa ni shock kubwa sana kwake, lakini alhamdulillah sasa hivi tunaendelea vyema, though kusema ukweli support bado hajapata ya msaada kwake bado haujapatikana, kwa sababu mimi niwezacho natoa, kama siwezi twashukuru. Ushaona kitu ambacho niko na hawa watoto hawa madansa wa kina Ally B, naomba kama wakiinuka wataweza pia kumsaidia bibi yao. Ushaona, hata hivi leo tuko ndani ya Radio Kaya, tuko live, tunaomba watu support ya watu, tutapiga miziki ya Ally B, tunaomba tumkumbuke na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake penye wema. Na tunaomba serikali ikumbuke familia, imkumbuke mama huyu, manake hana msaada. Msaada wake alikuwa ni Ally B. Mungu ndio msaada mkuu, lakini Ally B alikuwa ni breadwinner. Sasa hivi aloshikilia usukani ni mdogo wake Ally B, lakini pia uwezo ndio kama hivyo haupo, na watoto hawa hivi kujaribu kuzikila nazi kuinua, pia tunataka kuisupport mambo mengine tujiweze kuyafanya inshallah. Naam.
Hivi kwa mfano hapa sasa Gavana Swamad atokelezea hapa, ungemwambia nini?
Nani?
Gavana Swamad.
Abdulswamad, tunakuomba gavana wetu, umshike mkono mama, ushike mkono familia, ushike mkono vijana hawa wainuke, manake Ziki la Nazi inarudi na nguvu, inarudi na nguvu, watoto wanabidika hawa. Tunaomba msaada wake insha.
Bora sawa. Sisi kuna kuongea kitu?
Mimi langu la kuongezea kama vile mama alivyosema. Tuna matumaini mazuri sana sababu ni raha sana Ziki la Nazi. Nikijua ningeona nasikia raha likitajwa Ziki la Nazi. Sababu wajua wanzilishi, wajua mwanzilishi lazima ajikute yeye ni legend. Kwa hivyo kama mzee alikuwa legend, lazima vijana wake tuwe legend inshallah. Kwa hizo Allah.
Kwa hivyo legend huwa akifa lazima kurudi legend, kama vile king lazima kuingie king mwingine. Kwa hivyo karibuni kwenye mziki ya Ziki la Nazi, wenye mziki, wenye mji tayari. Ama semaje mke wangu?
Sawa.
001.
Maana mimi nakuogopa wewe tu. Ni sasa mtu si lazima mke amuogope mume.
Ando upati ando. Usitoe kwenye video 001.
Ukifanya matezo sana mimi hando nitakwenda iba.
Basi nitakuchukulia, haina haja uchomwe.
Utanunulia. Haya.
001. Basi. Sawa bana, mziki wetu unakuja inshallah. Kama leo hivi tuko na Radio Kaya, tuna launch mziki wa vijana wa mwenda zake na wengine ambao kwamba kama vile kina my brother Icon pia walijaribu pia kumsikia Ally B mambo yake maili matatu ideas, wakishare through ideas pia tunakutambua brother Icon, my brother Junior pia tunakutambua. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe mahali kokote, tutasawana na sisi na familia tuomba tu mpaka sasa hii. Kwanza Mombasa, mziki wa Mombasa umeenda na mwenda zake. Je, vijana wake wataka kurudisha? Twaomba support ili ile daily meal mtakaotupa sisi lazima imfikie mama kama mnavyoona hapa, sababu nadaiwa posa, si ndio? Nadaiwa na mama posa hapa. Haya, kwa hivyo inshallah tuombe Mungu tutakuwa pamoja.
Kudai.
Tuna launch mziki wetu mpya 001 leo ndani ya Radio Kaya. Usisahau kabisa tafadhali ku show love, support.
Au sio?
Show show. So unajua show Ally B? Show show. Ndugu yangu Junior hapa sema kionjo, na ndugu yangu Junior naomba unipe kionjo.
Kidogo tuonyeshe.
Sawa.
We jomba nipeleke Mombasa, nasikia Mombasa inapendeza. Si Mombasa ile ya zamani, hata jina limebadilika mama. Ukifika huko mitaani utasikia 001. Mama mimi 001. Move, move your body like this. Asante sana Tizo.
Basi nikimalizia naye nataka kufahamu maybe tangu tuseme tangu hii swala nadhani ingekuwa vizuri bro ungelijibu na ndio uko mbali sana. Lakini unaweza tu kama maybe baadhi ya wasanii ama wasanii wote ambao tunawajua ambao walikuwa marafiki za marehemu Ally B. Kuna wote ambaye ashaitembelea ile boma maybe kufikia sasa hivi?
Kusema la kweli bado hakuna msanii yote ashawahi kutembelea hili boma.
Hamna.
Sindi hope, lakini sasa endelee.
Kusema la kweli, wasanii ambao nawajua kama msanii ambaye alikuwa akiweza kumfuata Ally B sana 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 alikuwa kwa mheshimiwa, alikuwa kwa msanii Fatiesi. Fatiesi hata katika kampeni za marehemu Ally B alikuwa hakosi kumfuata Fatiesi, kumfuata Ally B. Kwa hivyo unajua siwezi nikawalaumu kwa sababu sasa hivi kila mmoja anaenda mbio kimaisha. Lakini mimi nitazungumza tena, nitazungumza tena. Igeni muondoko wa Suleiman Shahbal, waheshimiwa. Suleiman Shahbal alifanya mambo ambayo sijawahi, aliacha utajiri wake, aliacha utu wake, akafikiria utu Suleiman Shahbal. Akaja mara ya pili kuja kumjua mama na akatoa ahadi na ahadi ile akaifanya. Waheshimiwa wengine mko wapi? Kwa hivyo tunaomba, na afu nakushukuru sana pia mheshimiwa wangu Hassan Joho pamoja na Abu Joho, mlitusaidia kwa sababu ilikuwa watu wamekaa wengi wana njaa, lakini nashukuru sana mkatupatia vyakula, alhamdulillah tunashukuru. Lakini je, waheshimiwa mko wapi? Igeni muondoko wa Suleiman Shahbal kwa sababu alikumbuka utu na akaregesha fadhila. Kwa hivyo tunaomba waheshimiwa kama Ng'aro na wengine wengine pia mregeshe fadhila, ahadi ni deni.
Au sio?